Mimi kwa ufupi, Mzee Mengi ninamfahamu kama mzee wetu. Nilimfahamu kabla hata sijaenda kugombea urais. Lakini nakumbuka wakati nimeenda kugombea urais, na kwa vile katika wagombea wote 42 mimi sikutegemewa sana. Siku moja Mzee Mengi akanipigia wakati tuko kwenye uchaguzi, nimeshateuliwa na chama changu kugombea. Akanambia, "Mheshimiwa, nataka nikuone." Nikasema, "Mzee, mimi niko mbali sana." Siku hiyo tulikuwa tunatoka Iringa na kuja Dodoma. Akanambia, "Ninajua uko safarini unazunguka, lakini najua wewe huna chochote. Ninataka nitoe na mimi mchango wangu ukusaidie hata kuweka mafuta wakati wa kuzunguka safari zako." Nikamwambia, "Mzee Mengi, sitachukua huo mchango wako." Akanambia, "Kwa nini?" Sema, "Nataka nizunguke hivi hivi ili kusudi nisije nikaja nikafanikiwa siku moja nikaanza kukusumbua kwa kuanza kuona namna gani nitakulipa hizo fadhila." Mzee Mengi hakunielewa. Baada ya siku kadhaa tena akanipigia, Mzee Mengi yuko hapa. Nikamwambia basi, nikaona mzee wa watu nisije nikamharibia mudi yake. Nikamwambia, "Mzee, nitakuja nikirudi Dar es Salaam." Sikwenda kumuona Mzee Mengi mpaka leo. Mzee Mengi, nasema uongo? Lakini kikubwa